Hey, my serious girl, me I miss you sana tena bad. I know fit lie to your time. I did you wrong, yes I know. Hey, my serious girl, me I miss you sana tena body. I know fit lie to your time. That be why they sing this song for you.
Unapata msanii mkubwa akiombwa kolabo na mtu mdogo hivi, yani anamdharau sana.
Mwenye ako chini.
Yani tabia mimi naichukia sana.
Kakuma is the best land hizo zingine pantambua. Pantambua, yeah. Umetupa malazi Kakuma weka bright future. Yeah. Kakuma to the wall kama umefurahia basi ringa. Ringa. Kakuma with the best land it did. Kakuma.
Yeah, all right. Once again, Pescado, mtangazaji wako mgenge kutoka kwa street mpaka kwa screen. Yeah, na this is New Generation TV. Kama nilivyowaambia tu wasee, uko tu hapo hivyo unaniona na huja subscribe, imagine. Hauja like, hauja comment. Anyway, tuachane na hizo. Mimi nilisema nitawapea vibe ya kutosha. Vibe ya wasanii, vibe ya wamama, mishangazi na maanko wa babas wote nawaletea tu. So hapa ni New Generation TV na leo nimehost msanii mmoja ambaye ni mkali sana but ni upcoming. So simjui kwa majina, maybe anaweza jitambulisha. Hebu jitambulishe watu wakujue babangu.
Yo, yo, thanks, thanks. Thanks kwa kunipa opportunity. Kwa majina naitwa Chris Baby. So, mi ni msanii mdogo kutoka Ambassador but I'm a big now. Tena mi ni upcoming, so nimekuja na kibao na pia najiamini, so I know.
Chris, nisikatishe kwanza kauli.
Na
So Chris, kuna moja mbili tatu nasikiaga. Mimi nasikiaga huko ambassador. Eh, hiyo nilisikia huko ambassador. Hiyo ni kweli pia. Na isingekuwa poa kama vile nilikuwa nasikia kwa street, nikaekae tu na hiyo story huko, nikasema hapana, itabidi nimuulize Chris Baby mwenyewe.
Oh.
Yeah. Sijui kama ulikuwa ambassador ama tu ni venye wewe uliona mabest yangu wako huko, acha na mimi nijitupe huko.
Ambassador mimi sikuwa before, so nilikuwa na ndoto za kuimba before niingie Ambassador, lakini nikawa sina hiyo support. So nikasikia kuna lebo inakuja na inahitaji wasanii, nikaamua acha niende nifanye nini, acha niende ni sign. So sikuwa najua kama watapeana offer ila nimepata.
Yeah. So Chris, kuna mbili tatu nne tano sita sana leo nitajua mengi tu kukuhusu. Usinichoke baba.
Haina shida, haina noma.
Okay, sawa. Chris, ulianza kuimba mwaka gani ama nani? Kipi ambacho kilikuinspire wewe ukasema enyewe mimi Chris acha nianze kuimba?
Kiukweli mimi kuanza kuimba nilianza nikiwa mdogo sana, maana hata mamangu alikuwa ananieleza, akiwa ananibeba kwenye mgongo, nilikuwa yani tukipita sehemu ambapo kunalia mziki nilikuwa naenda yani natikisa kichwa.
Ulikuwa unaimba, unacheza cheza.
So kuimba ni kipaji cha babangu na pia nilifuata talent ya babangu na pia mimi ni kitu ambacho kiko kwenye moyo wangu.
Babako ni msanii, rapper.
So yeah, babangu ni msanii ila yeye hakufuatisha kipaji chako.
Babako ni rapper.
Aizi.
So alikuwa anaimba nyimbo gani za gospel ama za secular tu?
Baba alikuwa msanii, wale wasanii wa kuingia kwenye bar na kuanza kuimba. Sasa wao wanaimbaga live na kupiga gita.
Oh, alikuwa anapiga karaoke.
Yes. Karaoke, yes. So kumbe unajua.
Yes. Mimi najua hii music sana.
Yo, so ni hivyo.
Yeah.
So kuimba haimaanishi mimi niliamua nililala nikaota then nikakuja, hapana. So kuimba mimi ni kitu ambacho kiko kwenye moyo wangu, unaona? Kitu ambacho kiko kwenye moyo wangu na ni talent ya ukoo.
Yaani uko na ile sema, kuna ile yenye unasemaga like nilizaliwa kama najua kuimba. Maybe ulikuwa kwa tumbo unaimba, mamako ndo anajua hii story, sisi hatujui.
No, unajua hivyo. Kuimba yenyewe mimi mwenyewe mamangu alikuwa ananiambia usifuate kabisa mambo ya kuimba, ila tu nilimng'ang'anizia yani.
Ama alijua tu ai, unajua ukiimba unaweza kuwa player. Alafu mimi nasikianga nyinyi wasanii, nyinyi kwa wanawake nyinyi hatuwatoi.
Amna.
Yeah. Maana mamako alikuwa anaogopa sana, like ukianza kuimba utajiingiza kwa vitu vya wanawake.
Mamangu kitu ambacho anahofia sana mimi kuingia kwenye muziki, si kitu kikubwa, ila anahofia kuna baadhi ya njia fulani zenye msanii anajipelekaga ili kujiinua. So hizo njia ndo zinafanya aogope, ila mamangu haogopi mambo sijui na nini. Na vitu vingine pia mamangu anajua like ukiwa msanii enyewe hawezi kosa.
Enyewe, eh? Ule mwenye anakuita baby baby, mami mami.
Hata nisimalizie. Ya, ndio hivyo.
Okay Chris, so tuachane na hizo zote story, so twende kwa music ambayo ulitoa ambayo inaitwa I Miss You. So hii ngoma ni kali.
Okay.
Bro, nisikudanganye tu hii ngoma, like mimi vile nilikuwa naisikia nikikumbuka tu hiyo demo yenye alini heartbreak. Bro, mimi nilikuwa natamani kulia. Lakini tusiseme hivyo juu hao wasichana hawaaminiki.
Ah, ni kweli.
So maybe ngoma ulikuwa unaandikia mtu ama ulikuwa unaandikia like, yeah, unajua ngoma hizi kama hizi ziko na message mzito. So maybe kuna mtu mwenye ulikuwa unamwandikia ngoma.
Ah, kiukweli ngoma hii nilikuwa namwandikia mtu mmoja.
So unaweza mtaja?
So unajua mimi nilikuwa na dem ambaye nilikuwa na date na yeye. So dem huyo akaenda Canada. So kufika huko akanisahau. So sometime hadi utasikia kwenye song nilikuwa na mcall and then vitu kaa hizo.
Hey, inauma. Hey, mbaya mbaya.
Sijui kama ushasikia sikia, maana huyu dem ashaniumiza, ila kuna kitu kinaitwa ku move on.
So wewe uliumia na mapenzi.
Niliamua ni move on. Ya, niliumia ila sasa hivi niko sawa, maana nishapata cha kwangu.
So like baada ya kumtumia hii track I Miss You, inamaanisha bado unampenda, maana hapa haijasema mimi nakuchukia. So na labda unaweza kutuambia jina yake, like akiwa naona huko tu ajijue jina yake.
Huyo dem huyo anaitwa Asunta.
Anaitwa nani? Asunta.
Yeah, Asunta. So dem huyo nilimpenda na pia tulipendana sana.
Yep.
So sijui kuna uchawi gani alikula, ila sijui kaka logo haya mimi mwenyewe sielewi. Yaani kashafika huko.
So wewe unasema huyo demu Asunta alikuwa anakupenda kabisa.
Au dem alikuwa ananipenda, ila nilishangaa sana kuona amegeuka, yani amebadilika. Yani mimi mwenyewe sielewi. Ndio hivyo mwanangu, yani nakwambia hapa nisha move on, nisha move on. Maana kuna kibao kingine kitakuja ambacho ni cha kumwambiaje sikufikiri tena.
So Asunta bana, umetuvunjia kijana moyo bana. Mbona hata mhurumii wasanii Asunta? So kama ni msanii unafanyia hivi kweli Asunta, eh? Sisi watu wa kawaida tutatufanyaje shwari? Anyway, tuachane na hizo story. So yangu sana ilikuwa ni kulingana tu na safari yako ya muziki, na tumejua pale ambapo ulitoka na pale ambapo umefika. So kama wewe ni msanii, kuna tabia gani ambayo inakuwaga na kubwa sana kwa wasanii wengine ambao wako hapa Kakuma?
Kitu ambacho kinanibore sana kwa wasanii hapa Kakuma ni kuwa msanii akisha tu pata cheo ama akisha tu amesha move on, anasahau pia alipoanzia.
Yes.
Unaona hapa Kakuma si kila mtu ambaye anatokea pia anatoka and then anakuja anasema like nimeamuka kutoka chini, so najua lazima nikuje nifanye nini, lazima niimbe na nitapata.
Yes.
So unaanzanga chini. So ma upcoming sana ni watu ambao wanakuwa na shida. Unapata msanii mkubwa akiombwa collab na mtu mdogo hivi, yani anamdharau sana.
Mwenye chini.
Yani tabia mimi naichukia sana, yani inaniuma. It's like
Wewe so like wewe umeomba na ni msanii mkubwa tu hapa hivi mwenye wewe umemuomba collab na akasema yenyewe mimi Chris siwezi fanya collab naye, bado hujajipata.
kuna msanii ambaye anaitwa Peace Boy, Peace Boy sijui kama unamfahamu.
Yeah, Peace Boy na.
Ya, huyu jamaa ni jamaa wangu huyu, yani nilimuomba collab ila kaniomba hela. Sasa nashangaa mimi hapa kweli mimi katika hali hii kweli.
Sasa mimi baba, ndato hii muziki ndaipost hata sina pesa.
Sasa si ndio hapo.
Like saizi ile lebo yenu ambayo ni Ambassador Music Label ambayo ni AML inawalipaga ama tu mnafanyanga tu volunteer?
Lebo hiyo bado hatujaanza kulipwa.
Aha.
So hata ukiangalia kwenye YouTube bado tukingali wapya, wageni wageni, hatujaanza hata kulipa. Hamna hata ngoma yetu ishafikisha nini ya kulipa. So bado ni jasho letu, hatujaanza.
Lakini ya Delo imeenda, ya kwako pia imeenda. So yeah, na ziko na 3 weeks. So imagine kwa one month zinaweza zikakuwa na impact gani sana.
Ni Mwenyezi Mungu, unajua kila kitu ni Mungu ndo anapanga. So hawezi sema wewe msanii ndo unajipangia. Na kitu kingine ni promotion. Kiukweli mimi promotion, sizoei promotion maana mimi ni upcoming, sijazoea. So ndio maana
Na ile hujazoeana na watu ambao uliwakuta kwa game, hujazoea bado.
yeah, sijazoeana na watu kama hao.
Yeah.
So ndio maana mi bado nikingali down, lakini najikubali, najua mi ninapoelekea naenda kufaulu.
Yeah. Okay, so mi niko na swali nyingine tena moja ambayo maybe inaweza ikaleta utata sana, like pale kwa Ambassadors Music Labels. So unaonaga nani pale mwenye anaweza kushinda kuimba, ama ni nani mwenye anaweza kufikia? Yeah. Ama ni nani mwenye anaweza imba kama wewe?
Kiukweli acha niongee tu ukweli.
Yeah, to be honest.
Ambassador, pale Ambassador hamna mtu ambaye ananizidi kuimba mimi. Yaani nakwambia mimi nachafua Afrobeat, yaani mimi nachafua kinyama.
Tuseme for example, tuseme hata CEO wako wako hivi.
Aizizi niwezi. Yaani mimi ndo nakwambia, mimi nachafua Afrobeat, unajua.
Chris, so relax kwako, like ni anafaa kwanza akae chini aende darasa aandikiwe.
Hamna, unajua mimi sana sana mimi nachukia kwanza mziki wa kibongo.
Yeah.
Yeah, naupenda ila kulingana na vile ki Afrobeat iliniingia kwenye moyo.
Kwenye roho.
So mimi naona msanii mwenye anaimba bongo like z na yani hamna vibe mimi inanikujia.
Kiburi ya Nigeria. Uko na kiburi ya Nigeria, si mbaya.
Yeah.
Anyway, so Chris, kwa kufunga sijui ungependa kuambia nini watu ambao wanakusikiza, watu ambao wanakuona kwa hii television yetu ya New Generation TV? So ungependa kuambia nini watu ambao wanakuona?
Watu ambao wananiona ningependa tu kuambia hivi, ingia kwenye tu YouTube utafute Chris Baby, unisubscribe and then pia ukiniona kwenye barabara usikose kunisalimia, maana mimi ni msanii ambaye ni upcoming na kama na nakuja kwa nguvu, na lazima hao wasanii wengine ambao wanajifanya nitawapita kwamba mimi ndio mimi.
Chris, napenda sana. Unajua napenda ambavyo unajigamba. Hebu tusikie kwanza kibao chake Chris ambacho kinaitwa I Miss You. Tusikie kwanza kibao chake Chris. So, yeah. Unaweza ukaperform pia, iko tu sawa.
Yeah,
It's okay.
miss you, yeah.
Unaweza perform.
Me, I miss you, I miss you. Yeah. Chris baby body, girl mbona ubongi, umeamua kunilenga my boo. Baby mina call your phone, and I see that you don't want to be. Sometime nikiwa alone baby, mina kumbuka ile day tulispend.
Nakumbuka ile day tulispend.
Me I don't know what you think for me.
Nimetereza my baby, I'm sorry.
What can I do for you baby? Unibelieve tupendane na wewe. Nimepagawa kwako wewe. That's why bila wewe mimi siwezi baby. What can I do?
What can I do for you baby?
Unibelieve tupendane na wewe.
Hey, Chris.
Nimepagawa kwako wewe. That's why bila wewe siwezi.
Okay, Chris. Hapo sasa mi napenda hii ngoma sana. So mi nataka utuimbie kapela.
Oh.
Kuanzia hapa hivi. Hapa pale tuliishia. Nataka uimbie kapela na sauti yako ambayo ni natural. Yeah.
Okay.
Hey, my serious girl, me I miss you sana tena bad. I know fit lie to your time. I did you wrong, yes I know. Hey, my serious girl, me I miss you sana tena body. I know fit lie to your time. That be why they sing this song for you.
Okay, so Sara, imagine mtu anakaa kulia hivi Sara kweli. Anyway, ulikuwa nami Pescado Mgenge kutoka mwanzo mpaka mwisho. This is New Generation TV. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare. Thank you.